Hili ni janga. Mimi hili janga kwa kweli wananchi, mimi nilitukuta shambani wengine ambao tulikuwepo akina mama. Mimi niliduaa wala sikupata la kusema. Nilishangaa jamani, wananchi wa Kegonga tumeporwa sehemu ya kulima, tukashangaa wengine ambao tulikuwepo hatukupata la kusema. Tunaomba Mama Samia atusamee na atuhurumie wakina mama wajane tuliopo Kegonga, sana sana ndio tumetelekezwa katika mashamba yetu, na vijana wadogo tunaowasomesha tunao, hatuna sehemu ya kuwapeleka. Tunaomba Mama Samia atuhurumie wananchi wa Kegonga, hatuna sehemu ya kwenda. Hapa tulipo tunapakana na Kegonga, hatuna sehemu ya kwenda, tutakimbia wapi? Hifadhini imetuingiza mahali kwenda Kenya. Kweli sisi ni wa Kenya jamani, wananchi wa Kegonga? Mbona sisi ni wananchi wa Tanzania kama Watanzania wengine? Tunashangaa Mama Samia, hao askari gemu wanatutekeleza, wanatutelekeza wananchi wa Kegonga, vijana, akina mama, wazee, hatuna sehemu ya kuishi. Hapa tulipo tumefinyana, hatuna mahala pengine pa kwenda. Tunaomba atuhurumie kwa hili.
Nimekerwa na hili swala, ingawaje sina ubavu wa kufanya chochote, ila mimi nitauliza swali kwa serikali yote ipo hapa, ili tafikisha haya maswali. Mimi nadhani sensa ya watu na makazi imehesabiwa juzi. Baada ya kuhesabiwa juzi, wale watu ambao beacon zimewekwa pale walihesabiwa na wakaingizwa kwenye mfumo wa serikali. Je, sasa aliyekuwa na hesabu hakujua kwamba hii ni buffer zone ya hifadhi ya Serengeti? Ina maana kwamba hata hizi nyumba ambazo zipo njiani hazikuhesabiwa na hazikupewa namba. Wale walipewa namba, je, wataenda wapi? Na serikali itafanyaje? Itakuwa zile namba ambazo zimeingizwa kwenye mfumo wao.
Naitwa Samson Marwa Mororo. Mheshimiwa Mbunge, umati wote huu unaoona wananchi hawa ni Watanzania halali, sio Watanzania wakuja. Wote hao nyuso zao hizi unazoziona kwamba wana furaha, hatuna furaha, kwa sababu sisi ni Watanzania, tunastahili kutendewa haki kama Watanzania wengine wanavyotendewa haki kwa mujibu wa katiba ya nchi hii. Lakini leo hatutendewi haki, tunanyanyaswa, tunapuuzwa, tunaonewa sana. Ndio sababu watu wetu wanauawa, mifugo yetu imeuawa, tumekuwa masikini kwa sababu ya shida ya mpaka huu. Mheshimiwa Mbunge, ukiangalia vyanzo vyetu vyote vya maji kwenye ukanda huu vimepelekwa hifadhini. Hebu niambie wananchi hao wote tutaenda kutafuta maji wapi ya kulisha mifugo, kunywesha mifugo na maji na matumizi ya maji nyumbani? Sasa Mheshimiwa Mbunge, nafikiri ulipotembea huko umejionea mambo yaliyofanywa na serikali ambayo kwa kweli tunaamini na serikali yetu, nchi ya kidemokrasia katika nchi zetu hizi zote za Afrika. Tanzania ni nchi ya amani, lakini matendo tunayofanyiwa sisi hapa Kegonga sio matendo ya kidemokrasia, sio halali katika nchi yetu. Ina maana sisi tuliwahi kuambiwa hapa kwenye maeneo haya haya kwamba sisi ni Wakenya, ndio sababu hatutendewi haki, kwa sababu sisi pengine ni Wakenya.
Wetu, hili ni sikitiko kubwa. Kwa jina naitwa Hassan Marwa maarufu kama Nyamanyero, ndiye mwenyekiti wa Mira Village hii muungano. Kitendo kilichofanywa kwa kweli, Mheshimiwa Mbunge, wananchi wote tunasikitika. Ni kweli kwamba hata wale tuliosaliwa hapa hatujaona kuona hiki. Kama kuna eneo limepangwa basi la kupeleka Wanakegonga, tuandalie kupelekwa kama wale wa Monduli walipopelekwa Dodoma na nini Tanga. Naomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atusaidie kwa hili na alikemee kwa kishindo kikubwa. Vijana wetu tulionao sasa hivi wanataabika. Mbegu yenyewe ni ya kutoka Kenya, mfuko shilingi 12,000. Mbolea ni lazima uiombe kwa kupiga magoti. Tumeshapanda, tunapalilia, hatimaye mazao yameharibiwa. Mheshimiwa Mbunge, kwa kweli hili kabisa, najua wewe na uongozi wako, timu yote ya madiwani, mbara tu kuvunja vichi huko, hata kio kuvunja ndiki huko, nafikiri atafika mbali.
Hili kwa kipindi kifupi hiki tu, mama, tunaomba salamu zake zitufikie kwa wale waliotuharibia. Pia naomba mheshimiwa diwani wa kata ya Nyanungu na wananchi wako tusubiri, tusije tukajichukulia maamuzi, ili serikali yetu tunajua ni majembe tulionayo yatachukua maamuzi na yatafaa na yataleta mafanikio.